Ishi una kabwegele hauna. Usitoe macho mme wangu, habibi, shababi lenye upara, kipenzi changu cha ndoa yangu, ndevu mbili, Black America. Usitoe macho baba, habari ndio hiyo niliyokwambia. Mimi hapa nimekuleta kwa jambo moja tu. Hakikisha unafanya kazi kisawasawa, usipende vya mdonyole, achana na vya mdonyole Kitundu. Hapa ni kazi kwenda mbele.
Sasa ni bora ungeniambia mapema Bi Kachala kwamba unakwenda kuwa houseboy kijana, kuliko kunifanya mimi nipoteze muda wangu kuja kufanya kazi za kipuuzi kama hizi. Mimi ni 23 Bi Kachala, mimi 23 we demu. Hebu angalia hii namba 23. Mimi nilikuwa nafanya kazi zote kitaa. Nilikuwa na kaba mimi, umeona? Nilikuwa na baka mimi, nilikuwa nafanya kazi za kiharamia, nabeba zege, nasukuma matoroli. Hizi sio kazi zangu mimi, unanionea.
Ah, hilo utajua wewe sasa. Mimi ninachokijua kwamba wewe ni mume wangu wa ndoa kwanza. Ni mume wangu wa ndoa kiparangoto Black America ndevu mbili, kidume changu cha ndoa. Utanipa mahaba yote kama mume wangu, na pia utafanya kazi zote za humu ndani. You are going to perform all activities in this house.
But why Bi Kachala? Kwa nini unanifanyia ukatili wa namna hiyo? Kwa nini unanifanyia unyabumbu wa namna hiyo ambao hatujakubaliana? Hebu just look at my face. Tazama uso wangu. Look the handsability that I have. Mimi ni handsome Bi Kachala na ulinipendea uhandsome wangu, gentleman. Sasa kwa nini unanifanya mimi kuwa houseboy? Imekuwaje? Sio makubaliano yetu hayo Bi Kachala.
We Matonya, ushavua hayo mabwende masalawili yako ulokuja nayo?
Yere. Ndio navua hivyo tena.
Vua haraka basi.
Chapu tu mbona.
Kitundu, naomba uende ukafue zile nguo. Nenda kafue zile nguo mara moja. Mimi sitaki mazungumzo mengi na wewe. Nishakwambia dhumuni la kukuchukua wewe na kukuleta hapa ndani. Nilikuwa nataka mwanaume ambaye anaweza kuperform kazi zote za hapa ndani. Na wewe unaweza kupika, unaweza kufua vizuri na unanifurahisha. Ndio navyopenda mimi. Nenda kafue zile nguo.
Mwanaume akiwezeshwa anaweza. Mimi naweza vibaya kufanya kazi za ndani. Yaani kweli mimi niende nikafue nguo za mwanaume mwenzangu? Mabwende ya mzee Matonya. Mimi kweli? Mbona huku tunakokwenda ni kubaya zaidi kwa kweli. Ni maumivu moyoni.
Sijui unajiongelesha kitu gani maskini. Mimi hata sikuelewi mwenzako. Nenda kafue zile nguo haraka, unajichelewesha bule Kitundu. Nenda kafue babangu.
Kweli leo hii nimeuamini ule msemo wa wahenga unaosema kwamba akufukuzae toka hakwambii. Ndio hivyo kweli. Fukuza toka, mwambie, mwambie atoke, fukuza mbwa wewe, toka. Kitundu ondoka katika nyumba ya Bi Kachala, utakuja kufa kifo cha mende. Mimi nataka niondoke niende zangu nyumbani, nipe talaka yangu Bi Kachala niondoke. Haya maisha yamenishinda.
Mate, swala la kukuacha wewe Kitundu nishakwambia kwamba hilo haliwezekani. Tageti yangu ya kukuleta hapa ndani wewe ni kuishi na mimi milele na milele. Na nishagundua kwamba wewe ni mwanaume mchapakazi. Unapika vizuri, unafanya kazi zote za ndani na unaweza. Unaweza ukiwezeshwa Kitundu. Mimi siwezi kukuacha. Swala la kukuacha wewe hilo sahau. Huachiki baba.
Sasa nitaishije hapa ndani kama ndondocha? Nitaishije hapa ndani kama soki mkalia mwiko? Mimi hilo swala haliwezekani kwa kweli. Mimi naomba niondoke. Kama umeshindwa kuheshimu hii namba 23, umeshindwa kuheshimu 23, mimi mgumu, huwezi ukanipikisha wewe.
Ah, kwa namba gani sasa? 23 namba ya mapishi tu. Nakwambia bwana mdogo utapika hadi uzeeke.
Ni chuma bendera, chuma mlingoti, Mako dinda, Mako stamina. Mimi sipiki, sitafua na sitafanya kazi yoyote hapa ndani kama mbwai mbwai bwana.
Au vipi? Nenda kafue nguo za Matonya sasa hivi hapa, amka.
Kwani wewe unasikilizia wapi Bi Kachala? Nimekwambia chuma bendera, chuma mlingoti, Mako dinda, Mako stamina. Sifui, sipiki na sitafanya kazi yoyote hapa ndani. Sifui, sipiki, niacheni. Mimi kipalangoto ndevu mbili Black America leo na hapa. Sitopika, sitofua na kama mbwai mbwai. Kuta tena ni Matonya. Njoo huku. Naenda kupika nguo, niti nguo. Na nitafanya uvuvi wa maliasili. Naenda kupika.
Sio kupika, kupika utapika tu. Nenda kafue nguo za Matonya sasa hivi.
We nawe nenda kaoge. Hujaoga we Bi Kachala. Aende akaoge tena. Nimejichanganya. Mimi naenda zangu kufua nguo za Matonya.
Mama ntilie. Nipo kaka. Aishe, mletee babangu chapati shaba, alafu tibwa la maharage ya rojikoko, alafu na mchuzi wa njegere, alafu na mayai shaba ya kuchemsha.
Ko. Manake ncheke kwanza. Hey.
Mwanangu, unataka kunitengenezea mkimbwimbwi? Huo si mkimbwimbwi unataka kunitengenezea mi.
Mkimbwimbwi, mkimbwimbwi tena mjomba Nchumali, mbona unanichanganya? Mkimbwimbwi ndo kitu gani?
Mkimbwimbwi msede pwalapwala, yani mbwi mbwa mbwa mbwa. Shemtoi mwanangu, sasa kwa chakula unachoniagizia unataka kunitengenezea gesi ya aina gani? Songo songo, Taifa gesi, ori gesi. Mayai 7 mwanangu, chapati, sijui maharage, tena lozikoko. Wewe mwanangu, hebu acha ujinga. Maharage hayo sijui lozikoko siyataki, sijui mayai 7 yote hayo ya nini?
Umesema mayai 7 eh?
Bwana sio 7, leti mayai mawili tu bwana.
Faja, kwani unamuogopa nani wewe? Mimi nimekuja kukuspoil na niko radhi kulipia hivyo vitu vyote nilivyokuagizia. Kula mayai 7, sijui maharage na hizo chapati. Mbona kijijini huwa unakula wewe? Unafukia ugali shima ya watu 7 unakula peke yako. Unashindwaje kumaliza mayai 7 na maharage? Ni vitu vidogo hivyo. Hebu kula baba, kula ushibe, kula kujigaragaza. Hapa unajifanya unalingalinga tu, sijui unamuogopa nani, unajitia blandi. Kula bwana baba.
Kula kujigaragaza ni kijijini kule mwanangu. Kule unakula chakula unashiba, unakwenda shamba, unakwenda kulima. Sasa hivi hapa chakula piu kimeisha tumboni, lakini huku hakuna kulima mjini. Maharage ya rozikoko, chapati 7 na mayai 7, unatengeneza Hiroshima na Nagasaki. Unatengeneza mabomu ya ajabu sana mwanangu. Siwezi kula chakula chote hicho. Mimi tu mayai mawili, chapati moja na maharage vinatosha.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Nilikuwa na kutesti tu. Sasa hivi you are very smart. Zamani ulikuwa hukatai chakula wewe, unakula hadi maganda ya ndizi, mshenzi. Mhudumu, basi lete mayai mawili, chapati moja na maharage.
Abe. Oh, sawa.
Ehe, wakati unasubiri chakula baba, nadhani tuendelee na stori zetu nyingine. Mimi nataka kujua kitu kimoja mzee wangu. Kwa nini wewe umeng'ang'ana na Bi Kachala? Bi Kachala amekupa kitu gani cha asili ambacho kinakufanya wewe umwaganye, uache shughuli zako shambani kuja mjini kumtafuta Bi Kachala? Ana ishu gani ya msingi na wewe? Ana utamu gani yule bibi?
Mwanangu Shemtoi, kwa kweli mimi sikutaka kumwambia mtu yoyote katika ulimwengu huu wa dunia ni kitu gani ambacho kinafanya mimi nihangaike kumtafuta Bi Kachala kila kona ya mji. Ili mradi nimpate, nipate haki yangu. Ni kitu gani ambacho kinanifanya mimi nihanguke na Bi Kachala, hali ya kuwa yule mwanamke najua kabisa hanipendi, hataki kuniona tumbo tumbo mimi, na wala hana ratiba na mimi kabisa. Na ndio maana alinikimbia nyumbani, alitelekeza familia, aliondoka kuja huku mjini. Lakini mwanangu, kwa sababu wewe unanifosi, unataka kujua, sina budi kukuambia.
Ehe, shwadakta kabisa. Mimi nataka nijue leo, nipashwe masikio. Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe muhangaikie Bi Kachala? Mwanamke ambaye angetakiwa muhangaikie wewe ni mama yangu. Mama yangu, she is a very beautiful woman. Ni mwanamke mzuri sana ambaye angetakiwa akusumbue wewe muda wote akili yako. Lakini nashangaa huna time naye kabisa mama yangu. Unamtaka Bi Kachala. Sasa ndo nataka kujua kwa ishu gani?
Mwanangu, Bi Kachala mbavi, diavele bavi kupitiliza. Nyang'au, jizi lililokubuhi, mwizi mkubwa, kanibaila, kanibia yule mwanamke. Kanibia, kauza shamba langu, ardhi pamoja na mazao, shamba la njegere eka 2. Akauza shamba langu la kisemvule lile la magimbi eka 2. Shamba ardhi kauza, akauza na mazao. Kantia hasara kubwa sana. Na kibaya zaidi, ameondoka na hatimiliki za nyumba yangu, viwanja vya pale nyumbani ninapoishi. Sasa hii ni hatari kubwa. Mimi na Bi Kachala ni kufa na kupona, nyau kalia mkia fisi. Na mfinula yule.
Ha, kunyangizi. Yaani kauza ardhi, mashamba yako tegemezi yote kauza na mazao, akachukua na hatimiliki.
Sasa unasikilizia wapi mwanangu? Masikio umeyafyatika wapi? Kwenye kishundu?
Sasa fata, aishe, kumbe hii issue ni serious kabisa, tena serious kupitiliza. Inahitaji watu wenye diplomasia ya hali ya juu, usimamizi mzuri. Sasa mimi ni kuahidi kitu kimoja baba, nitasimama upande wako hadi nihakikishe haki zako zinarudi.
Asante sana. Tena nilishaanza process mwanangu. Nimekwenda kituo cha polisi, lakini wameniambia kwamba hawawezi kuendesha hii kesi pasipo hati ya ndoa. Na hati ya ndoa nayo Matonya kaichambia.
Da, aisee, pole father, but don't worry. Hakuna kitu kilichoharibika. Waswahili wanasema hivi, penye nia pana njia, njia lazima ipatikane tu. Lazima haki yako uipate kivyovyote vile. Na mimi nimekuahidi kusimama upande wako hadi nihakikishe hiki kitu kinafanikiwa. Lazima ufanikiwe babangu. Kama ulivyoniahidi kunishapoti kwenye mziki, ndivyo hivyo hivyo nitakavyokushapoti na wewe katika hili.
Sawa mwanangu, sasa tunafanyeje? Tunaanzia wapi?
Tunarudi tena polisi kuripoti kesi. Kaka, chakula tayari naleta mezani eh?
Binti, kinavuta, kinavuta vibaya mno, alafu kinaachia vibaya mno. Kinavuta, kinaachia, kinavuta, kinaachia.
Jamani, pole sana mzee wangu. Kipi kinachovuta zaidi?
Ni dashboard nzima, yani ni full dashboard. Dashboard yote ya kizazi inavuta, vinyanya mshenzi vina.